Maoni yangu juu ya kuzomewa kwa Masauni, maana yake ni kuzomewa kwa Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yako umezomewa siku ya leo, na mimi nakuzomea katika jina la Yesu. Wewe hustahili kuitawala Tanzania, hustahili kuitawala wala kuiongoza jamhuri hii ya Tanzania ambayo asili yake ni Tanganyika iliyogeuzwa kuwa Tanzania. Samia Suluhu Hassan, hatukuhitaji tena madarakani. Jina lako mbele za Mungu limechacha na utawala wako umejaa damu. Utawala wako umejaa damu. Nyakati zote zilizopita za tawala hizi, tangu Kikwete kuja kwa Magufuli kuja kwako Samia, tawala hizi zimejaa damu, na ndio maana mkazomewa, na ndio maana tunawazomea. Na Jumapili Wakristo wote, ninawashauri Wakristo wote Tanzania nzima, mimi mtume na nabii Mtanganyika ninashauri kwa Watanzania wote kuwazomea serikali ya CCM, kuwazomea viongozi na watawala wa CCM katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu serikali hii imechacha, serikali hii imeoza, serikali hii imenuka, serikali hii haistahili tena kututawala Watanzania. Kwa hiyo walichokifanya waombolezaji ni sehemu ya machache walionayo katika mioyo yao. Walichokifanya waombolezaji ni sehemu tu ya machache yaliyoko katika moyo wangu mimi. Alipaswa Masauni kufukuzwa, alipaswa kuto kukanyaga msibani pamoja na viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nami ninatoa wito, huyu Mtanzania aliyezikwa muda mfupi, tuliyemaliza mazishi yake muda mfupi huu, huyu ndugu yetu aliyelala muda mfupi huu, tuliyemzika muda mfupi huu, na dereva wa tashrifu, ninaomba watu wote waliokuwemo kwenye basi la tashrifu watoe ushirikiano na tume iundwe ili kuivua nguo serikali pamoja na afisi ya usalama wa taifa pamoja na jeshi la polisi. Na ninaomba hawa watu endapo watashukuliwa na tume huru ikaundwa wakatoa ushahidi wao, hawa askari waliohusika wawekwe hadharani na wahukumiwe hadharani, sio na mahakama. Tuwahukumu sisi wananchi, tuwahukumu sisi wananchi. Kwa nini nazungumza haya kwa machungu namna hii? Katika maandiko matakatifu sura ya 4 kitabu cha Mwanzo aya ya 10 neno la Mungu linasema, akasema Bwana, umefanya nini? Umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Damu ya ndugu yetu tuliyemzika hivi tunavyoongea inalalamika katika ardhi iliyofungua kinywa ikameza. Ndugu zangu, tulipokuwa hapo msibani, ili kukuonesha Samia Suluhu Hassan, ili kukuonesha pamoja na serikali yako pamoja na chama chako kwamba Watanzania tumewachoka na hatuhitaji tena utawala wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana Masauni amezomewa, ndio maana tumemzomea, na ni jambo ambalo ni kosa mbele za Mungu, jambo ambalo ni kosa mbele za Mungu aliye hai, na ni laana kwa nchi yetu hii ambayo kwa asili yake ni Tanganyika. Mimi Nabii Mtanganyika, ninapokwenda kumalizia ujumbe huu, ninaomba nishauri mambo matatu kwa vyama vya upinzani. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kuanzia sasa katiba ya Chadema inazungumza kwa habari ya kujilinda kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Nataka niwashauri wa Tanzania, mimi ambaye ni nabii Mtanganyika na ni mtume katika kizazi hiki wa Tanganyika, niko nimesimama katika maslahi ya amani ya nchi yangu. Sasa hili sio jeshi letu tena sisi wa Tanzania. Jeshi la polisi sio jeshi letu tena sisi wa Tanzania. Hilo jambo la kwanza naomba Watanzania muelewe.
Haya ni majeshi Watanganyika, mwelewe, haya ni majeshi ya Chama cha Mapinduzi, yako kwa ajili ya maslahi ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana wako tayari kuwaua watu wa vyama vingine vya siasa kwa maslahi ya kukilinda Chama cha Mapinduzi. Hilo jambo la kwanza, naomba tuvikatae vyombo vya usalama wa taifa, vyombo vya jeshi la polisi, naomba tuwakatae. Hilo ombi langu la kwanza kwa Watanganyika wote mnaonisikiliza. Ukimwona askari amevaa kiraia, huyo ni adui yako. Ukiona gari haina namba, hiyo ni adui yako. Hawa sio majeshi yetu, ni majeshi rafiki ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hilo la kwanza. La pili, naomba kutangaza vita saa hizi. Asitokee askari anakuja na wewe ukakubali, atakuwa pamoja na wewe hata mbinguni. Tunasema hivi, askari au mtu yeyote atakayekuja kwa kigezo cha kumiliki SMG ya serikali au gari STG ya serikali au gari iliyoandikwa polisi au gari haina namba, anakuambia niko chini ya ulinzi, huyo ni adui, huyo ni muhaini, pigeni. Ni hili tuikatae serikali, omba tuikatae serikali ya aina hiyo, na tuikatae serikali. Ninaposema tu serikali, nina maana ya kwamba tunapaswa kuvikataa, vinginevyo. Jambo la mwisho ambalo ninakwenda kuzungumza na wewe ndugu yangu kwenye taarifa hii ya majonzi, taarifa hii ya uchungu, ni jambo hili. Naomba kabisa katika jina la Yesu, vyama vyote vya upinzani pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano ambalo hili ni bunge la Chama cha Mapinduzi, pamoja na taasisi zote za kimataifa. Taasisi za kimataifa tunazungumzia serikali ya Marekani, serikali ya Uingereza pamoja na serikali nyingine. Hebu naomba ziunde tume ya uchunguzi wa haya matukio ya watu waliotekwa na jeshi la polisi kwa sababu tu wako upande fulani wa siasa. Ninaomba vyama vya siasa, nitoe shauri hili, msimame pamoja na mabalozi wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuundwa kwa tume ya kufanya uchunguzi halali na haki ili kujua jeshi la polisi kwa nini linatenda haya, hawa usalama wa taifa kwa nini wanatenda haya. Na baada ya kusema haya, Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Hawa watu tena kwenye eneo hilo ninaanzia hapo juu. Samia Suluhu Hassan jana ametuma kwenye mtandao wake kuwatakia pole ndugu zetu waliofiwa, kwa maana ya kwamba familia ya marehemu pamoja na Chadema, lakini akaweka picha ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sio picha yake. Ushauri wangu mimi kama baba wa kiroho, kuzomewa kwa Masauni ni kuzomewa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuzomewa kwa Masauni ni kuzomewa kwa afisi ya usalama wa taifa. Kuzomewa kwa Masauni ni kuzomewa kwa jeshi la polisi, na kuzomewa kwa Masauni maana yake ni Watanzania, Watanganyika kuonesha wameisha ichoka serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndio tafsiri halisi ya kuzomewa. Lakini kwenye eneo hilo la pili, wale watu walikosa uvumilivu kwa sababu mioyo yao na nafsi zao zinajua serikali ndiyo imehusika kwenye mazingira tata ya utekaji mpaka hata mauti ya mtumishi aliyelala siku hii ya leo. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kama baba, serikali yako Samia pamoja na wewe na vyombo vyako vya ulinzi na usalama, kwa msiba wa kifo cha Mtanzania mmoja kilichosababishwa au kinachohisiwa kusababishwa na serikali yako, ulipaswa kujivua aibu kwa kufika kwenye ule msiba na kuzungumza na Watanzania juu ya haya, lakini hukufanya hivyo. Ulitegemea labda langu la mwisho. Hivi tunavyozungumza, kama serikali yako Samia Suluhu Hassan imezomewa, kama wewe kupitia Masauni umezomewa, ili tujue kwamba wewe na serikali yako hamuhusiki na haya, waliohusika labda ni watu wengine, na kuomba basi uunde tume halali itakayowahusisha balozi za kimataifa, itakayohusisha vyombo vya kimataifa kuleta uchunguzi katika eneo hilo la kifo, kutekwa mpaka mauti ya ndugu yetu huyu. Mteka walijua wamejulikana, na baada ya kujua wamejulikana, walichokwenda kukifanya kwa yule mzee kilikosa ushahidi, kilikosa ukweli, na walichokiona Wakaona kama tukimrejesha maana yake lazima atasema ukweli. Kwa hiyo kwa sababu atasema ukweli, tuitoe tu roho yake tukamtupe huko. Sasa hawa waliohusika wameyafanya haya kwa sababu walijua wanajulikana. Na mimi nasema serikali hii kama baba inayoishi kwa damu, mimi nasema ilaaniwe katika jina la Yesu. Lakini kama mzazi pia ninazungumza, waliohusika na mauaji haya, walaaniwe pamoja na vizazi vyao. Tu haitoshi kuzomea hatua, haitoshi. Kuna hatua tunazotakiwa kuzichukua dhidi ya hawa wauaji. Huwezi ukakosa Watanzania waliokwenda National Service, huwezi ukakosa Watanzania walioacha kazi jeshi la wananchi wenye ujuzi mbalimbali. Lazima sasa ifike Watanzania tuchukue hatua stahiki za kujilinda. Kama na mahakama imekataa kile walichokipeleka Chadema, ifahamike kwamba sisi tumewekwa kwenye eneo la kuuawa. Sasa lazima kila Mtanzania ambaye unanitazama, ambaye wewe ni Mtanganyika uliyegeuzwa, ni kuonesha kwamba CCM imepoteza nguvu, serikali imepoteza nguvu, vyombo vya ulinzi na usalama vimepoteza nguvu, havina tena uadilifu, na ndio maana wanachokimbilia sasa ni kuteka na kuua, na hawa watatupeleka kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Niombe kwa viongozi wa dini, viongozi wa dini, leo mnaambiwa ombeeni amani taifa. Kiongozi wa dini utakayesimama kuombea amani taifa bila kuzungumza na kukemea haya yanayotokea, wewe sio mtumishi wa Mungu na wala hujaagizwa na Mungu. Lazima viongozi wa dini, wachungaji kwa mashehe, tuinuke kukemea na kukaripia haya yote yanayotokea na kuiambia serikali iliyoko madarakani iko madarakani kwa kupanga, sio kwa ridhaa ya Watanganyika. Lazima tupate katiba mpya, lazima tupate tume huru ya uchaguzi. Na haya nilishawahi kuyatabiri kwamba ni lazima damu zitamwa. Tena sio tu Masauni kujiuzulu. Hapo naomba niweke vizuri, umeniuliza swali zuri sana. Ninaomba Rais Samia Suluhu Hassan asigombee tena uchaguzi ujao, kwa sababu tayari kupitia Masauni na kupitia majeshi yake serikali imenuka damu. Naomba mkurugenzi wa usalama wa taifa ajiuzulu. Naomba mkurugenzi wa jeshi la polisi atoke katika madaraka hayo, na ninaomba rais wa jamhuri.